Kiukweli tunapenda kuishukuru sana serikali yetu kwa kuwa swala la afya ya uzazi limepewa kipaumbele, kwa sababu tumeona lina faida kubwa nyingi, sio tu kwa vijana, lakini hata kwa watu ambao wamefikia umri wa kuweza kuanzisha familia. Kwa sababu gani? Huduma hizi zinatolewa bure kabisa, wala hutoi pesa yoyote. Tofauti na sehemu nyingine, mataifa mengine unakuta mtu anachangia. Kwa huduma hizi serikali imezilipia kwa 100%. Kwa hiyo mtu tu yeye kujitoa mwenyewe na kwenda kupata hizi huduma ni bure. Tumeona hata kwa mfano kwa watu ambao wapo kwenye ndoa au mtu ambaye ni mtu mzima tu ameanzisha familia yake, ina faida nyingi. Kwanza inampa nafasi ya kuanza kufanya shughuli zake, kuwazaa wale watoto kwa mpangilio alioupanga mwenyewe, kufanya maendeleo yake binafsi. Unaona? Kwa hiyo ina faida nyingi kwa sababu anayezaa kila mara inakuwa ina athari hata kwenye afya ya mwanamke. Kuzaa mara kwa mara na mara nyingi inamletea athari kubwa kiafya, anakuwa hana afya. Tunasema anaweza akazeeka mapema. Unaweza kukuta mtu wa miaka 20 anafanana na mtu wa miaka 40. Anakuwa anachoka kwa sababu kila mwaka anakuwa anafanyaje? Anazaa. Lakini pia inamweka kwenye hatari ya vifo vinavyotokana na nini? Na uzazi. Mwanamke anayezaa mara kwa mara. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwa kijana pia tunasema anapoanza kuzaa mapema kunakuwa kuna hatari nyingi pia anaweza kazipata. Kwa mfano mtu akianza kuzaa katika umri mdogo sana au akianza mahusiano ya ngono katika umri mdogo sana, tunasema anakuwa pia kwenye hatari ya kupata saratani ya nini? Ya mlango wa uzazi, kwa sababu anakuwa ameanza kuumiza zile seli za pale mapema na baadaye zinaweza zikageuka kuwa nini? Saratani, au aidha amepata maambukizi ya vile virusi na vitu kama hivyo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.